Huyo ndio gavana wa Murang'a, hakuna kitu yenye anafanya Murang'a. Na mnasema Murang'a tu ni maendeleo, hakuna kitu yenye mimi naona ikifanywa. Kang'ata hakuna kitu yoyote yenye unafanya Murang'a. Hiyo ndio kitu yenye iko na ni high point, wachani niongee ukweli. Tumechochwa kwa social media sana. Hakuna kitu yenye anafanya. Na hiyo mambo ya maji anafai kuwa ameongea. Mimi nasikia tu ni mambo ya vita vita, kampuni zenye zinapigana tu huko huko. Watu wakitaka sijui wachukue hizo contract ya nini ya nini. Na Nairobi wanakunywa tu maji yetu vizuri. Enda Karen uone. Karen wanakunywa maji yetu vizuri ya Ndakaini. Lakini sisi watu wa Ndakaini, watu wa Murang'a wapi, Sabasaba, Maragwa, hakuna kitu yenye tunapata. Watu wa Sabasaba, Gakoi, hakuna kitu yoyote yenye tunapata sisi watu wa huko Murang'a wote. Murang'a ward yote. Hakuna kitu yenye inapatikana. Mostly watu wa Gakoi, hakuna kitu yenye wanapata na ni Kandara ward. Na huko ni kwa MCA, hakuna kitu yenye tunapata yoyote. Sisi tunalia sana kama watu wa Murang'a. Na tunataka kuona tumedeliviwa kila kitu. Hiyo ndio kitu yenye tunataka kuiona Murang'a. Kang'ata, watu tuletee tu maji na nini tuweze kulima kitu yenye iko. Na wazazi wetu ni high point, waache kuendea maji huko chini. Murang'a inajulikananga ni place ya milima. Kama wazazi wetu wameshaanza kutoa dhongwa, asiarito ni mahali tutadhongwa na hakuna kitu kingine tunaona. Na tuliamua kuwatolea hiyo mzigo tukileta hizo pipe. Alice Wahome ulituambia hizo pipe tuta nini? Tunatoa hiyo mambo ya maji. Unatuletea kutoa hizo watoe hizo stress za kubeba nini? Mzigo wa kubeba maji kutoka huko kwa mto. Lakini bado wanaibeba. Mtu mwenye anatoa maji kutoka chani anajua hiyo uzito. Kutoa chani ya kupeleka huko juu, kupeleka kwa boma penye iko. Mimi naomba mtembee mjionee Murang'a hakuna kitu yenye imefanywa. Hata kama mnasema nani amefanya kazi huko, amefanya kazi ya shule, hakuna kitu kingine amejenga. Ndindi Nyoro hakuna kitu kingine amefanya. Lakini mimi naona wamenyamaza. Ndindi Nyoro ni shule amejenga tu. Lakini kuangalia mambo ya maji hakuna kitu yenye amefanya. Na hizo barabara ziko huko wards. Hakuna kitu kingine. Mimi nawaambia wachaneni kusifu watu, lakini kwa the ground hakuna kitu yenye wanafanya. Na ninaona huku juu anaenda kupiga tu kelele. Na hakuna kitu yenye wanafanya. Hizo barabara hakuna kitu yenye tunajengewa huko. Ndindi Nyoro, nyinyi ndio ma MP wa Kandara. Wa Maua, nyinyi ndio watu wa Murang'a. Na hakuna kitu yenye mnaongea. Mkiona kina Chege. Chege wa Njuguna. Uliachiwa hiyo kiti na Alice Wahome na hakuna kitu yenye unafanya. Mimi nawaambia ni high point muongee. Ndio watu wa Murang'a waache kulia. Mambo za maji tunataka tudeliviwe, tunataka maji. Mosi wewe ndio unasikika, wewe Ndindi. Ndindi Nyoro wewe ndio unasikika. Na tunataka utunini mambo ya maji. Tunataka mambo ya maji, hatutaki mambo zingine. Shule ndio umefanya. Mambo ya shule ndio ongea ukweli umefanya. Umejenga mashule. Lakini hakuna kitu kingine mambo ya maji mmefanya. Hatukunywi maji yetu. Maji yetu inakuja kukunywiwa Nairobi. Lakini nyumbani hakuna kitu yenye tuko nayo kama watu wa Murang'a. Mimi nawaambia hizo mkuchu zenye mnapatiwa kiasi, mkose kufanya maendeleo nyumbani. Mkuje huku juu mpige sherehe. Mpige tu muuze mtu huku. Lakini nyumbani hakuna kitu yenye mna deliver. Mimi nawaambia mtazega mkizeganga. Na wazazi wetu ni high point mjue. Akina Ndindi hakuna kitu yenye wanafanya. Waache kuwafunika na mambo ya basari. Basari ni kitu ingine. Inaweza kuja iwekwe juu ya meza. Iwekwe pale hivyo kwa shule. Watoto wetu wanaweza soma bure. Basari ni kitu yenye tunadanganyangwa nayo. Watu wa Kandara msidanganywe tena na basari. Basari ni kitu yenye hatuwezi danganywa nayo. Gavana wachana kudanganya watu na basari. Kujeni na kitu kingine juu ya meza. Juu mimi nawaambia basari kama watu wetu wa home wachaneni niongee na nyinyi kiasi. Niwaambie unaona basari. Basari ni kitu yenye inaweza kujiletwa kama pesa. Ikuje iwekwe kwa shule kama primary venye iko. Primary ya mostly hatulipangi vitu mob. Lakini hii basari inaweza kuja iwekwe pale juu ya meza. Wachaneni kwendanga kupanga line huko. Ati mwambiwe mambo ya basari, ati mnaendea basari. Hii basari inaweza wekwa kwa shule. Hizi ni pesa zinaweza wekwa kwa shule zinini, watoto wetu wasome. Hii basari hakunanga kitu yenye ina mean sasa hivi. Tuachanange kudanganywa nayo. Ati wanatuambia mambo ya basari, mambo ya basari sijui nini.
Wachaneni kudanganywa na mambo ya basari kama watu wa Murang'a. Mimi nakwambia hivyo, wachaneni kuchochwa na mambo ya nini. Na mostly nitarudi tena huku hapa juu. Niambie Kimani Ichung'wah, hiyo mambo ya basari watu wa Kikuyu, utaacha kuwadanganya nayo. Utaacha kuwadanganya nayo. Hiyo story za ajabu mnadanganyangu watu wa Central. Mimi nawaambia mtaacha kudanganywa sana na story za jaba. Hizo story za jaba mostly mnaambiana. Juu hizi unaona hii basari ni kitu inaweza wekwa juu ya kwa shule. Na tuache kwenda kupanga line huku. Tuache kupangishwa maline Central. Tunapangishwa line za ujinga, watu wetu wanakufa. Kupangishwa line juu ya basari. Na watoto wetu wanaweza soma bila hizi basari. Juu hizi pesa zile vitu zinaweza pelekwa pale kwa shule. Na hizi pesa zipelekwe kwa shule venye primary inafanya. Na primary hatuitishangu mambo ya basari. Ni hizi pesa tu kidogo kidogo tu za tuition na za nini. Hivyo ndio tunaweza fanyiwa. Mimi nawaambia ni high point watu wetu tumeerevuka sasa kama watu wa Central. Na tuache kutumia ujinga sana. Unasikia? Kang'ata, wewe ndio mtu wa barua, tuma hizo barua. Enda uambie ukweli. Na uache kuchochana hapo sasa. Na hakuna kitu yenye unafanya. Nimekuambia ni Gikuyu na nitakugodha kukugodha kama Gikuyu wa Murang'a.